Huko msikitini hatuendi. Kwa sababu gani, mwalimu wangu?
Na
Akasema huyu amesema hivi kwamba kazi ya kuimba tuachane nayo, tusiimbaimbe. Mbona nyinyi hamwimbi msikitini? Bwana Anwar ukija hapo tuambie, kwa nini hamwimbi msikitini? Nehemia 13:10, mwalimu wangu ushafika. Nehemia 13 aya yake ni ya 10.
Inasema
Kwa nini Waislamu hawaimbi msikitini?
Inasema 13:10.
Eh, angalia kitu.
Tena
Soma mwalimu wangu.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Ehe. Sawa. Eh. Walawi na waimbaji wamefanya nini?
wakakimbia, waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Wamekimbia. Soma. Eh. Sawa.
Ndipo nikagombana na mashehe.
Ndipo Ati Nehemia akagombana na nani?
Mashehe.
Mashehe wanapatikana kanisani ama msikitini? Kwa hivyo Nehemia nabii wa Mungu akagombana na nani?
Msikitini.
Na mashehe tuko nao hapa, si ndio huyu mmoja wao?
Mashehe. Naam, naam,
Kwa hivyo mashehe walikula pesa ya nini?
Ya kwaya.
Rudisheni pesa ya kwaya, kwaya rudi msikitini. Anwar. Usinibipu, ukinibipu na kusalimia. Aya, kumbe hamna kwaya, mlikula pesa ya kwaya. Mwalimu wangu, Qur'ani moja aya yake ni ya 5. Qur'ani moja aya yake ni ya 5.
Hii inasema hii pole pole tu
Ina dakika 20. Kwa raha zangu tu hapo. Yaani kuingia msikitini Mkristo usijaribu. Msikitini huu unauona hapa. Ah ah. Wewe wache kaa hapo ikuwe tu kama alarm ya kutuamsha asubuhi tukienda kazi. Lakini sio kwenda ibada. Mwalimu wangu, sijui kama unanielewa. Ndio mwisho tunamaliza hivi.
kabisa.
Soma andiko.
Leo inasema wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Eh. Eh. Hiyo ni Qur'ani, soma. Eh. Piga tanibi yake.
Inasema kitabu yake inasema Qurani.
Eh. Ni kitabu gani unasoma? Soma.
Wazee inasema hata wazee, wanawake wa zamani kabla ya mambo kuharibiwa
Eh. Hata wazee. Eh. Ehe. Kumbe kuna mahali mambo yaliharibika. Walikuwa wanafanya nini?
walikuwa wakiimba,
Eh. Kwa hivyo Qur'ani inasema walikuwa wanafanya nini?
wanaimba kuharibika
Kabla ya mambo kufanya nini? Kumbe mambo kuharibika, walikula pesa ya nini?
ya kwaya.
Anwar, rudisha pesa ya kwaya. Hamnas. Ya pili, mwalimu, amekuja Anwar huyu amesema kwamba sheria ya ibada ya Sabato ni kwa Waisraeli peke yake, alafu akakejeli akasema anataka kuhoji kama sisi tunadai Sabato ni yetu, tumuonyeshe nini?
Naam, hii
Passport.
naam, hii
Huyu ndio tegemeo la Waislamu hapa huyu.
hii passport.
Tumuonyeshe nini? Anwar, tangia juzi last week nimekuambia kitu kimoja. Kanisani hatukwenda kula njugu na kaimati, hapana. Kanisani kuna kitu kinaitwa Bible study.
Naam, hii
Mwalimu wangu, umewahi sikia Qurani study msikitini?
hamna.
Pale ni a'udhu billahi minashaitani rajim. Dhalika likitabu la raiba fihi dalili muulize umesema nini, ajui, anakuangalia na meno. Kanisani tunafanya kitu kinaitwa Bible study, mwalimu wangu.
Naam,
Tunaposhikilia Sabato hatushikilii kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu inatuhusu. Mwalimu wangu, Kumbukumbu la Torati 29, nipe andiko lake la 14.
naam. Hii inasema 29:14, wala sifanyi na ninyi peke yenu
Inasema eh, ehe, Mungu anapozungumza na wana wa Israeli anawaambia sifanye na ninyi peke yenu agano hili.
agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo.
Sawa? Eh. Ehe. Sawa? Ndio. Ehe. Eh. Eh. Ndio maana unaona mimi si kuwepo mwalimu wangu, lakini Sabato inafanya nini?
Naam, iko.
Inanihusu.
Naam,
Hawa Kristo wako pale mlima Sinai, lakini Sabato inawahusu. Utaelewaje Biblia ukivaa kofia bwana? Sabato inatuhusu kila mmoja wetu mwalimu wangu, na huwezi ukaipinga Sabato.
naam,
Sasa mahali alitafuta pa kujificha mwalimu wangu, ameenda Waebrania 4 aya yake ni ya 4.
naam.
Lakini ngoja uone ujanja wa msikitini. Kuna mahali hangeweza kufika.
Hii
Alafu nitakuonyesha Waislamu wa Afrika wote hakuna mbinguni wanaenda mwalimu wangu, nitakuonyesha baadaye.
hey.
Amesoma Waebrania 4 aya yake ni ya 4. Hebu anzia pale pale pale.
Inasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Eh. Ehe. Sawa? Ndio. Eh. Eh. Ehe.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile.
Basi. Ndio. Eh.
Ehe.
Zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Sawa. Soma. Sasa akafika posi hapo.
Akaachia fulani,
Akasema aweka siku, akajijazia ni Ijumaa. Anwari ukija hapo unionyeshe Ijumaa hapo kwa hiyo aya. Usifanye mchezo. Kwa hiyo aya unitolee Ijumaa. Ukinitolea Ijumaa mwalimu wangu, hii tai navua, si unaona ni ya red. Navua, naomba kanzu hapo. Nimesikia wana kanzu hapo. Naenda msikitini. Ijumaa kwa hiyo aya. Andiko linasema aweka tena siku nyingine fulani. Akisema aje, endelea.
Inasema
Hapo sasa hawezi fika, soma.
akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo leo leo.
Soma. Ati underline hilo neno leo, tuna revisit.
Mbele pa.
Underline hiyo Anwari. Leo kama mtafanya nini?
Kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Sawa? Leo. Ehe.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asangalinena siku nyingine baadaye.
Ehe. Sasa hapa Paulo anapozungumza mwalimu wangu anasema kama vile wapi?
Naam.
Daudi, si ndio?
Naam.
Na kwa sababu ametaja Daudi, ni vizuri sana kama tutafunga safari tumtafute Daudi alisemaje, si ni kweli?
Tuulize Daudi.
Sasa Daudi amesemaje kuhusiana na tukio hili? Zaburi 95 aya yake ni ya 8, nipe hiyo.
Msifanye migumu mioyo yenu
Sasa Daudi anasema msifanye migumu mioyo yenu
kama vile huko Meriba, huko Meriba, kama siku ya Musa jangwani.
kama wapi? Kama wapi? Wapi? Sasa Daudi amekuja tena akazungumza akasema kama vile Musa. Wapi mwalimu wangu?
Jangwani.
Tunaenda kwa Musa jangwani.
Tumuulize.
Musa jangwani anasemaje mwalimu wangu? Na tuandaline neno linasemaje? Leo, si ndio?
Leo.
Sasa tunatafuta hii leo ni gani? 16 20 ngapi? 25 kitabu cha Exodus.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo, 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 leo ni Sabato ya Bwana, ya Sabato,
Ehe. Ati? Ati? Kwa nini? Jana. Jana. Kesho. Lini? Ni nini? Na leo ni siku gani? Kwa hivyo ukisikia leo imetajwa, inatajwa siku gani?
Sabato.
Sio Ijumaa Anuari. Usikize vizuri. Wanasema Paulo si mtume, alafu wanatafuta Paulo awasaidie. Hatari sana hao. Kumbe leo mwalimu wangu ni Sabato.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Aya, rudi Waebrania 4. Sasa upige aya yake ni ya 9. Tusikie kama Sabato imeondolewa.
Basi imesalia ya raha ya Sabato.
Yaani ukisikia kusalia, si ati imeondolewa. Kusalia inamaanisha imebaki. Ati basi imesalia nini?
Raha ya Sabato, ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ati raha ya nini? Kwa nani? Kama we ni mtu wa Mungu nione mkono wako juu. Kama we ni mtu wa Mungu. Aya, Waislamu nyinyi ni watu wa nani? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyekiti, kuja kwa Yesu. Ubatizo umefanyika, utafanyia tena wako tu tena inshallah. Sema inshallah. Sabato mwalimu wangu huwezi ukaipinga.
Naam.
Alafu Anwar kuna kitu amesema ati sabato hakuna mahali popote imesemekana ni siku ya ibada. Amesema Anwar.
Naam.
Kisha akatoa andiko akajijibu 763. Nikamshangaa mwalimu anafundisha nini? Qur'ani 763.
Inasema na uulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Sawa? Ndiyo. Ya? Atu alikuwa anavunja sheria nini? Sawa? Kwa hivyo siku ya ibada tu ni siku gani?
Jumamosi.
Siku ya ibada tu ni siku gani mwalimu wangu?
Jumamosi.
Walimu Waislamu msikize vizuri. Mwalimu watu unarudia mara ya mwisho waelewe. CBC ni bure. Siku ya ibada tu ni siku gani?
Jumamosi.
Hawa wasikie. Sio Ijumaa. Unajua anasema kwamba wao wanafanya ibada kila siku. Marufuku. Ibada haifai kufanywa kila siku. Lakini kuomba tunaomba kila wakati. Mwalimu wangu 18:1 kitabu cha Luka.
Akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu, kumwomba Mungu siku zote.
Yesu akawaambia, sio kuabudu, kumwomba Mungu Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Timotheo wa kwanza 2:1. Soma.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kabla mambo yote na nini? Alafu kisha sawa. Hiyo ndio tunazungumza. Maombi ni kila wakati. Tumeomba asubuhi, hata tukimaliza mwalimu wangu tutaomba.
Tutaomba.
Tukienda nyumbani tutaomba.
Tunaomba.
Yaani tukila tutaomba, tukilala tutaomba, tukiamka tunaomba, tukitembea tunaomba. Hii sio ibada hiyo, ni maombi. Ibada Ni siku ya Sabato peke yake.
Hii.
Na Mungu alishakamilisha 46:1 Ezekiel.
Bwana Mungu asema hivi.
Ni nani anasema?
Bwana Mungu.
Sio Kasina. Usije ukasema Kasina akasema, Kasina. Ukisema hivyo tunajua una haya. Bwana Mungu asema hivi, aje?
Lango la ua ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Sawa. Siku ngapi? Alafu lakini siku ya Sabato kwa hivyo litafungwa siku 6 za kazi. Enda ufanye kazi, enda ukalime, enda ukauze nguo, enda ukafanye vitu vyako utafanya zote, lakini siku ya Sabato, mwalimu wangu, usifanye kazi yoyote ambayo itakupatia manufaa.
Naam. Naam.
Maana Mungu amesema lango la ua ndani litafungwa siku ngapi?
6 za kazi litafunguliwa.
Lakini siku ya Sabato litafanya nini? Kwa sababu unaona ukipata nyumba ya ibada yoyote, mwalimu wangu, inafunguliwa kuanzia asubuhi mpaka jioni na ni Monday.
Hey. Hey. Hey.
Unajua hakuna Mungu ako hapo ndani.
Hey.
Maana Mungu amesema lifanye nini?
Alifunga.
Lifungwe.
Hey.
Inafungwa. Lakini msikiti utapata imefunguliwa kila saa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna hiyo vitu ni marufuku. Mwalimu wangu.
Naam.
Maana unajua hajafundisha Ijumaa kwanza huyu. Nimemsikia hajafundisha Ijumaa yao. Walitoa wapi Ijumaa? Maana Ijumaa sio siku ya kufanya ibada. Hapana, ni ya kuuza. 62:9 Qur'an.
Inasema Qur'an 62:9.
Tuende Isili siku ya Ijumaa, ngoja. Enda Isili siku ya Ijumaa, mwalimu wangu.
Hey.
Hiyo siku ndio utapata watu wamevaa makanzu. Kawaida wanavaa masuti suti hivi, zingine zinafika hapa. Hiyo siku ndio wanavaa makanzu kanzu, mwalimu wangu.
Hey.
Ukisikia tu microphone ikianza unaanza kusikia kwa wanafunga ati wanaenda kuabudu. Hiyo ni siku ya kufanya ibada, kufanya biashara. Enda uze. Chamani anaangalia chini anasema hapa nimekuja ni wapi? Ndio umefika. Soma, mwalimu wangu.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala, Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala, Naam.
Sawa. Ati kukifanya nini? Kwa ajili ya sala, si ndio? Swali ndio hili, mwalimu wangu.
Naam.
Monday kunaadhiniwa?
Naam.
Si kunaadhiniwa?
Hey.
Na Tuesday?
Kunaadhiniwa
Na Saturday?
Pia.
Na Friday?
Pia.
Kwa hivyo haifanyi Friday kuwa special. Hiyo ni vitu vyenu mnafanya tu. Andiko nasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani, mwalimu wangu?
Siku ya Ijumaa.
Ehe.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Ati mfanye nini?
Kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kutaja Mwenyezi Mungu nataja aje? Si kukimbia kitu unasema Allah na unarudi kufanya kazi yako.
Hey.
Sio kuabudu. Ibada ni siku ya Sabato, siku ya Jumamosi kulingana na vitabu, mwalimu wangu.
Naam.
Piga danibi yake.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi mtu kufanya kazi.
Siku ya Friday haikatazwi mtu Haikatazwa, lakini ile siku imekatazwa usifanye kazi. Ni siku gani? 28 kitabu cha Exodus, mwalimu wangu.
Ikumbuke siku ya Sabato utakase.
Yaani ukisikia amri na kuambia ikumbuke, ina maana unaweza ukasahau.
Naam.
Yaani ukianza Monday, mwalimu wangu, ukumbuke kuna siku gani?
Hii ya Sabato.
Ukifika Wednesday ukumbuke kuna siku gani?
Ya Sabato.
Hakuna mahali tunaambiwa tukumbuke Friday, hakuna. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya Sabato, fanya nini?
Uitakase.
Kwa nini?
Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote.
Sawa.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba sio ya Kasina, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ni siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Hiyo siku ya Sabato Nani?
Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Wala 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 Kwa nini?
Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa siku 6 alafu Sawa.
Kwa hiyo Bwana ikaibarikia siku ya Sabato
Ndio Hiyo ni andiko liko wazi. Bwana akaibarikia siku ya Sabato Lete andiko, Bwana alibariki Ijumaa akaitakasa.
akaitakasa.
Sheikh wangu, taumia ukiwa pale msikitini, njoo kwa Yesu. Hakuna mahali. Alafu akakuja akasema mwalimu wangu, ati mwanzo wacha hiyo niweke kiporo.
Naam.
Ni mubipu tena.
Hiyo ni baadaye.
Nimeweka kiporo, hakuja ingia hapo na African Bible. Sasa mwalimu wangu, maandiko yako wazi. Sabato ni Jumamosi. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Hebu nisomee Qur'ani sura yake ni ya 4 aya ya 47.
Hii inasema hii ni 47 Qur'ani.
Inasema
Enyi mliopewa kitabu, aminini tulioteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalani kama tulivyowalani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi na amri.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Nini? Sawa. Ndio. Ushike hapo vizuri. Anwari, ukija hapo upitie kwa ile andiko, usiliache. Andiko nasema Na amri
ya Mwenyezi Mungu
amri ya Mwenyezi Mungu kufanya nini?
lazima Kufanywa.
Kwa hivyo andiko nasema amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanya nini?
Kufanywa.
Ukija hapa Anwar, tuonyeshe amri ya Mwenyezi Mungu ya Ijumaa lazima tufanye. Tumalize fitina.
Naam.
Dakika 5 nzuri. Maana amri ya Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu, haishiki Monday wala Wednesday.
Naam.
Inashika amri gani? Ya nne. Siku gani? Ya Sabato, siku ya Jumamosi. Hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuwa sawa na Mwenyezi Mungu ni ushike Sabato, kwa sababu Sabato ndio itaonyesha uko na uhusiano na Mwenyezi Mungu. Alisijui kama unanisikiliza. Ingia kilio, siku ya kiyama inakuja, utapambana na Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, lazima ufuate siku ya Sabato.
Naam.
Kwa nini? Sabato ndio ishara ya kutuonyesha tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ezekieli 20. Nipe andiko lake la 20.
Inasema zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi
Sawa? Sabato itakuwa ishara kati ya mimi
na ninyi,
Ndio.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hiyo kile kinachotuonyesha tuko pamoja na Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu, ni nini?
Naam. Ni Sabato.
Ukikataa Sabato, kweli una ushirikiano na Mwenyezi Mungu?
Hamna.
Ndio sababu unaona hawa hawana ushirikiano na Mwenyezi Mungu. Utasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, na kumbe sio hivyo. Qur'ani 102 aya yake ni ya 3, mwalimu wangu. Utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, tuko na Mwenyezi Mungu, kumbe hamna. Ukitaka kuwa na Mwenyezi Mungu, nimekupatia siri nzuri, shika Sabato. Soma usikie.
Inasema sivyo hivyo,
Wanaambiwa aje? Ana ruzikia na Waislamu wenzako, sivyo hivyo.
sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Karibuni hivi mzee, Endelea na andiko, mwalimu wangu.
Inasema kisha nasema sivyo hivyo.
Kisha mzee, unaambiwa sivyo Endelea.
Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Karibuni hivi aje? Maliza.
Inasema sivyo hivyo.
Ni sivyo hivyo. Maliza mwalimu wangu.
Lao kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo,
Kuwa sivyo hivyo mnavyoambiwa na mashehe.
msingefanya hivyo.
Maliza.
Inasema hakika mtauona moto.
Soma. Hakika Inaitwa finari jahannam khalidina fiha abadan. Ali, najua umekuwa rafiki yangu tangu wiki ya kwanza. Yaani wewe ukikubali uingie motoni ni shauri yako. Sisi tumekufikishia ujumbe wa ma alaina ila albalaghul mubin. Waislamu takbir. Nimekufa kabisa usikie hapa. Mwalimu wangu, 16 124 Qur'ani.
Naam. Inasema 16 124 Qur'ani. Hakika siku ya Sabato.
Nataka ufike tena usome vizuri polepole tu. Mwalimu mwenza naona ananiangalia na macho hivi. Msomaji. Shinda atamaliza saa ngapi? Wewe subiri tu. Soma mwalimu wangu.
Hakika
Sikia Qur'ani inasema, na ni Biblia, si ni Qur'ani sio Biblia.
Hii ni Qur'ani.
Inasema aje?
Hakika siku ya Sabato, siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika ati ni Friday. Hiyo ni kitabu gani umesoma?
Qur'ani.
Amepitia huko huyu kweli?
Hawezi.
Rudia tena mwalimu wangu.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika ni nini? Piga tena bibi mwalimu wangu.
Inasema
Waislamu sikizeni hiyo.
Na dalili watu inasema 24 wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Anaambia sio kuitukuza siku ya Ijumaa mzee na kuiacha nini?
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kwa hivyo hao wanakataa Jumamosi, wanakataa Sabato kimakusudi. Na dhambi ya makusudi mwalimu wangu ina msamaha.
Hamna.
10:26 kwa Waebrania, unakataa Sabato, nyinyi mnakimbilia Ijumaa. Allahu Akbar. Mzee, utachomeka, sikia vitabu. Mwalimu wangu soma.
Inasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
Maana tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ile kweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Umejua Sabato ni Jumamosi, unaiacha, unaenda kuabudu siku ya Ijumaa. Hiyo ni dhambi ya makusudi, na dhambi ya makusudi maandiko yanasema haina msamaha. Mwenyekiti, naona unakuja, muda umeisha hapa vipi? Sekunde 30 mwalimu wangu. 9:41 kitabu cha Yohana, wito kwa Waislamu.
Mwito hiyo ya ubatizo ya ule nani?
Hiyo ni ya mwito. Ya ubatizo ya Ali na wenzake bana.
Inasema Yesu akamwambia,
Sikia Ali. Na usiedit you utoe, sikia uweke hiyo. Ione. Soma.
Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi,
Yesu akamwambia, kama ungekuwa kipofu kwa wiki 3 Ali. Unajua wewe ndio umekuja hapa wiki 3, wengine wamekuja juzi. Wewe umekaa hapa siku wiki 3 zote, haungekuwa na dhambi.
lakini sasa mwasema tumeona.
Lakini sasa Ali wasema, sasa Ali anasema nimeona Sabato kweli Jumamosi. Maliza.
Basi Ali, Mwenyekiti,
dhambi yenu inakaa.